Zaidi ya watu milioni 1 kila mwaka hutembelea nyumba iliyojengwa hapa katika vilima vya North Carolina. Ilijengwa na George Vanderbilt, mjukuu wa Cornelius Vanderbilt, ambaye alikuwa mfanyabiashara. Alipata utajiri katika reli na meli. Nyumba hiyo inaitwa Biltmore Estate na iliundwa baada ya Chateau ya Ufaransa. Kweli, ukumbi mkubwa kabisa wa vyumba 250. Vanderbilt hakuokoa gharama yoyote. Viti vya chumba cha kulia viliundwa kulingana na viti vya kifalme. Vyumba binafsi vya kulala na vya kukaa vilipambwa kana kwamba ni kwa ajili ya familia ya kifalme. Kwa kweli, mimi na mke wangu tulipotembelea nyumba hii, tuliona meza na seti ya chess ambayo ilikuwa ya Mfalme Napoleon. Basi nyumba hii ilijengwa katika miaka ya 1800. Jumba hili lilikuwa na kila kitu cha kisasa kilichohitajika. Lilikuwa na bwawa la kuogelea la ndani, lifti, maji ya moto na baridi, uwanja wa bowling na maktaba ya ghorofa mbili. Kwa njia, hicho ndicho chumba pekee ambacho ningependa. Wapambaji wa bustani na watumishi wa nyumbani kadhaa walikuwa wakihakikisha kila kitu kinabaki kimepangwa na safi. Sasa ukilinganisha na nyumba yako na yangu, nadhani Biltmore ni nyumba kubwa sana sana. Kwa kweli ina takriban futi za mraba 175,000, lakini ngoja nikuambie, ukilinganisha na nyumba yako ya baadaye, Biltmore itaonekana kama kibanda kidogo tu nyuma ya nyumba. Tazama, Injili ya Yohana inaandika kwamba Yesu aliwaahidi wanafunzi wake kwamba angeenda kwenye nyumba ya Baba kuandaa mahali kwa ajili ya wote wanaomwamini. Aliahidi kurudi na kutuchukua tuende kwenye makazi yetu mapya. Ahadi hiyo iko katika Yohana sura ya 14. Sasa Ufunuo unaanza kuelezea baadhi ya mambo kuhusu hiyo nyumba. Pia inaitwa Yerusalemu Mpya na mara nyingi zaidi inaitwa mbinguni. Hapa ndipo roho za waumini huenda mara moja baada ya kufa. Wanaingizwa katika eneo hili tukufu. Wana makazi huko milele. Na katika maono yake Yohana ameona nyumba hii sasa ikishuka kwa wale walioumbwa upya. Ardhi. Naam, sasa tunapoingia tena kwenye sura ya 21, lazima nikuambie kwamba kuna mengi kuhusu nyumba hii ya ajabu ambayo bado ni fumbo. Mungu ndiye mbunifu. Mungu ndiye mjenzi. Na sina budi kukuambia ameweka siri nyingi. Tutalazimika kusubiri na kuona, lakini naweza kukuambia hili, hautalazimika tena kufagia, kufuta vumbi, kupaka rangi au kukata nyasi tena. Basi Yohana anaandika hapa katika mstari wa 9, malaika mmoja akamjia na kusema, njoo nikuonyeshe bibi arusi, mke wa mwana-kondoo. Sasa kama ilivyokuwa awali, hapa katika mstari wa 2, mji huo unatajwa kama bibi arusi, mke mwaminifu wa mwana-kondoo Yesu Kristo, kwa sababu mji huo umejaa watu wote waliokombolewa na Mungu. Sasa kwa hayo, Yohana anaanza kuelezea makazi yetu ya baadaye. Mstari wa 10, akanichukua katika roho mpaka kwenye mlima mkubwa na mrefu. Kisha akanionyesha mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, wenye utukufu wa Mungu na mng'ao wake kama kito adimu sana, kama yaspi angavu kama bilauri. Yohana anaguswa mara moja na utukufu wa nuru ya Mungu inayoenea katika jiji hili. Jaspa ni vito vya thamani vinavyoakisi mwanga kama fuele nyingi. Lakini chanzo cha nuru hii angavu, mstari wa 11 unasema ni utukufu wa Mungu. Unaona, huu ndio mng'ao wa uwepo wa Mungu moja kwa moja katika utukufu na ukamilifu wake wote. Huenda unakumbuka jinsi utukufu wa Mungu ulivyoshuka na kujaza hema ya kukutania katika Agano la Kale na baadaye ukashuka kujaza hekalu la Sulemani. Basi huo huo utukufu angavu kwa njia hiyo hiyo uliangaza juu ya Bethlehemu Yesu alipozaliwa, na malaika wakaimba utukufu kwa Mungu aliye juu kabisa.
Hivyo kile ambacho Yohana anaona hapa ni utukufu wa Mungu unaojidhihirisha kikamilifu katika maonyesho yake ya milele ndani na kupitia huu mji wa dhahabu ambao utang'aa na kung'ara kama almasi. Sasa Yohana anatupa baadhi ya maelezo kuhusu nje ya nyumba ya Baba hapa kwenye mstari wa 12. Ilikuwa na ukuta mkubwa na mrefu wenye malango 12, na kwenye malango malaika 12. Na juu ya malango majina ya makabila 12 ya wana wa Israeli yaliandikwa. Basi kuna malango ya kuingia mbinguni. Lakini kinyume na imani za watu wengi, Petro hasimami kwenye mojawapo ya malango haya ikiwa na daftari. Mungu amewapa malaika jukumu la kuwa wakaribishaji wa milele, si kwa ajili ya kuwazuia watu wasingie, bali kuwapokea nyumbani. Yohana anatueleza hapa kwamba kwenye kila moja ya malango haya 12 limeandikwa jina la mojawapo ya makabila 12 ya Israeli. Kwa njia hiyo hiyo ni kumbusho la nafasi kuu ambayo Israeli itakuwa nayo katika mpango wa milele wa Mungu. Sasa mstari wa 14 unatueleza kwamba ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12 na juu yake yalikuwa majina 12 ya mitume wa Mwanakondoo. Tunajua jina la Yuda halipo. Sasa je, wa 12 ni nani? Basi hilo ni mojawapo ya mambo ambayo Biblia haijatufunulia waziwazi. Inaweza kuwa Mathia, yule aliyechaguliwa kuchukua nafasi ya Yuda, au inaweza kuwa Mtume Paulo. Tutalazimika tu kungoja na kuona. Sasa kilicho muhimu hapa ni kwamba makundi haya mawili, wana 12 wa Yakobo na mitume 12 wa kanisa, wametofautishwa hapa. Na kama tulivyosema awali, kanisa halijachukua nafasi ya Israeli katika mpango wa Mungu. Mungu ana makusudi yake maalum kwa Israeli na makusudi yake kwa kanisa. Hivyo, kwa majina haya kujengwa moja kwa moja katika ujenzi wa nyumba ya Baba mbinguni, sote tutakumbushwa kwamba tulivutwa kwake kwa neema kutoka katika kila kipindi cha wakati, iwe kupitia taifa la Israeli au kupitia kanisa. Sasa maelezo ya mji yanaendelea hapa katika mstari wa 15 ambapo Yohana anaona malaika akipima upana, urefu na kimo cha mji kwa stadia 12,000 au angalau maili 1300. Sasa baadhi wanachukulia hili kumaanisha hivyo. Kila kipimo cha upana, urefu na kimo ni maili 1300. Nadhani inawezekana zaidi kwamba hii inarejelea ukweli kwamba 1300 ni kipimo cha ujazo jumla, ikimaanisha kila upande wa mji. Na kimo chake kiko kati ya maili 11 hadi 12 kwa urefu, ambayo kwa njia ukizidisha pamoja ni takriban maili za ujazo 1300. Sasa sijawahi kuwa mzuri sana kwenye hesabu, lakini najua hili. Hii ni nyumba kubwa sana. Kwa kweli paa la nyumba hii lingefika maili 5 juu zaidi ya mlima Everest. Pia nafikiri nyumba hii si ya umbo la mche mraba, bali ina umbo la ziggurat au piramidi, huku pande zote nne zikining'inia hadi hatua moja. Kila sakafu basi ingekuwa na urefu wa maili 1 na kiti cha enzi cha Mungu kwenye ghorofa ya juu. Mto, Yohana anaeleza baadaye katika sura ya 22, unatiririka kutoka kwa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hivyo wazia inashuka kila sakafu, kwa kusema maporomoko ya maji yenye urefu wa maili. Na hilo pekee lingekuwa jambo la kushangaza. Vema, ukuta wa jiji hilo, mstari wa 17 unasema ni dhiraa 144. Hiyo ni futi 250. Hiyo huenda inahusu unene wake. Mstari wa 19 unaongeza, misingi ya ukuta wa mji ilipambwa kwa kila aina ya vito. Kwa hiyo una hizi mawe makubwa 12 ya msingi.
Kwa kila ngazi na yametengenezwa kwa vito halisi. Na orodha hapa inajumuisha yakuti samawi ambayo ni bluu nzito, akiki ambayo ni bluu kijani, akiki nyekundu ambayo ni nyekundu nzito, yakuti manjano ambayo ni rangi ya zambarau na nyinginezo. Kwa hiyo fikiria haya mawe ya vito makubwa kama mabehewa ya treni yakitumika kama mawe ya msingi kwa kila ghorofa ya nyumba hii. Na mwanga wa ajabu tena wa utukufu wa Mungu ukipita katikati ya haya mawe ya rangi tofauti tofauti. Hii itakuwa nyumba ya kuvutia sana. Nikuambie, Mungu amepamba nyumba yako ya baadaye kwa uzuri na rangi tele. Sasa Yohana anataja mambo mawili zaidi kuhusu mji huu hapa kwenye mstari wa 21. Malango 12 yalikuwa lulu 12. Kila lango lilitengenezwa kwa lulu moja kubwa. Na barabara ya mji ilikuwa dhahabu safi kama kioo kinachopenya mwanga. Nikwambie, dhahabu itakuwa ya kawaida sana kwenye nyumba yako ya baadaye. Mungu ataitumia kutengeneza njia na barabara. Sasa Yohana anaandika kwamba malango haya yametengenezwa kwa lulu moja moja. Wao ni kama kitu ambacho tumewahi kuona. Kulingana na lugha hapa na unene wa ukuta, kila lulu ingekuwa na kipenyo cha futi 250. Sasa unafikiri ingemchukua muda gani kwa chaza kubadilika na kufikia ukubwa kiasi kwamba angeweza kutoa lulu kubwa hivyo? Kweli hakuna mageuzi hapa. Haijawahi kuwa, mpendwa. Hii imeumbwa kama vile dunia na ulimwengu wa kwanza kwa neno lenye nguvu la uumbaji la Mungu. Na hapa kuna habari njema. Neema ya Mungu, Kristo mkombozi wako, utakuwa na ufunguo wa nyumba milele. Kwa kweli malango haya yatafunguka kwa ajili yako unapoingia katika nyumba yako ya baadaye, makao yako ya mbinguni. Na hapa ndipo mahali hiyo Yesu alikuahidi kwa sababu umeweka imani yako kwake. Na siku moja tutashangaa tu kushangazwa na utukufu wake katika nyumba yetu ya baadaye. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.